Uhali gani mwanamichezo, natumaini umzima wa afya tele, nami ni buheri wa afya. Ikiwa leo ni Julai 4, 2022, siku hii ya leo nitakusomea kurasa za mbele za magazeti ya kimichezo, ambapo nina gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Nikianza moja kwa moja na gazeti la Mwanaspoti, hapa mbele kichwa cha habari kikubwa ama habari ambayo imepewa uzito ni Simba Yanga umafia mzito, zapindua dili la Sopu Azam, Coastal wacharuka. Habari nyingine ni sikieni anachokisema Mpole. Je, ni kipi hiko? Basi utajipatia gazeti lako hili ili uweze kusoma kwa kina zaidi. Habari nyingine ni Nabi apiga mkwara Mnigeria Simba freshi tu, Dodoma ya nasa watatu. Na katika upande wa kimichezo, habari za kimataifa inaeleza kwamba Ronaldo Man United. Nikielekea katika gazeti la Champion Jumatatu, habari ambayo imepewa uzito ni Yanga yazitibulia Simba Azam kwa Sopu. Simba yamwekea shilingi milioni 60 azikataa. Azam wamwekea milioni 40, Yanga yampandisha dau. Nabi awataka Yanga wahakikishe anasajiliwa. Hapa na nukuu alichokizungumza Sopu. Kuhusu wapi ninakwenda itajulikana hivi karibuni. Nipo katika mazungumzo na baadhi ya timu za hapa nyumbani. Kama tukifikia mwafaka mzuri, basi nitasaini kujiunga na mojawapo. Hayo ni maneno ya Sopu ambayo nimenukuu kile ambacho amekizungumza. Habari nyingine ni Kaizer Chiefs ya waachia Simba kiungo Mkenya kisa kombe la FA dash dash dash. Basi utajipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa mapana yake. Na habari nyingine ni GSM awapa mastaa Yanga shilingi milioni 700. Habari nyingine ni Mayele apewa siku 14 Yanga na Aziz Ki atambulishwa. Nikimalizia na habari ambayo imesalia hapa, Sakho aweka rekodi Simba. Na hizi ndizo habari za kurasa za mbele za magazeti ya kimichezo, ambapo awali nilianza kusomea katika gazeti la Mwanaspoti kisha nikamalizia na gazeti la Champion Jumatatu. Tukutane tena siku ya kesho panapo majaliwa.